Mgeni wetu kwa siku ya leo. Karibu.
Asante sana.
Ndio.
Awali ya yote nachukua nafasi hii kuwapongeza sana Ilasi FM Radio kwa wajibu mkubwa ambao mmekuwa mkiutekeleza kwenye eneo la Songwe, lakini na maeneo ya pembezoni na mkoa wa Songwe kwenye kuhabarisha umma juu ya masuala mbalimbali yanayoendelea na kwa hivyo kuwa chachu ya maendeleo katika eneo hili. Lakini pia kipekee niwatakie heri katika mwaka 2020, mwaka wenye mafanikio kwenye sekta ya mawasiliano pia mkoani Songwe, ikiwemo kituo cha Ilasi FM Radio, lakini pia vituo vya television za online kama DSS Online TV, lakini pia Songwe Online TV, lakini kwa ujumla wake kuendelea kutekeleza wajibu mkubwa huu wa kufanya sekta ya mawasiliano kuwa chachu ya maendeleo katika nyanja zingine zozote na hivyo kusaidia sana ustawi wa taifa letu. Mimi naitwa Engineer Asajile John, ni mkuu wa kanda Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Nyanda za Juu Kusini. Naona mwanzoni pale ulichapia kidogo kwamba hali ya hewa, lakini ni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
Basi nashukuru pia kuhusiana na hilo, na tumaini kwamba pia tumeenda sawa kuhusiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Tunatamani kujua kwa nini usajili kwa mfumo wa alama za vidole, kipi kimewasukuma Mamlaka ya Mawasiliano?
Nashukuru sana. Mamlaka ya Mawasiliano kama taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria ina majukumu mengi ya msingi, lakini miongoni mwa majukumu hayo kwanza ni kuhakikisha huduma na bidhaa za mawasiliano zinapatikana sehemu zote za nchi ikiwepo vijijini. Lakini pia kuhakikisha huduma hizo zinapatikana kwa ubora unaotakiwa. Lakini pia mwananchi akiwepo yule wa hali ya chini anayepata mawasiliano hayo kwa gharama anayoweza kuimudu. Na huu ni wajibu ambao mamlaka imeutekeleza kikamilifu sana toka ilipoanza mwaka 2003, na kwa sasa nchi yetu imepiga hatua kubwa sana kwenye sekta ya mawasiliano kwenye nyanja zote. Leo hii tunaongelea line za simu milioni 46, 48.6 wananchi wanatumia mawasiliano haya ya simu, na line hizi zinawezesha Watanzania kuwasiliana ndani ya Tanzania, lakini kuwasiliana pia nje ya Tanzania. Na tunasema leo hii tuko kwenye ulimwengu wa utandawazi, kimsingi ni kwa sababu ya uwezeshaji wa sekta hii ya mawasiliano inayowafanya watu wote kuwa pamoja, na kwa namna hiyo kuwezesha sasa kwa shughuli mbalimbali wananchi wanazozifanya. Mfanyabiashara leo aliyoko Tunduma na anahitaji labda marumaru, sio lazima awepo pale Kariakoo ili ajue leo anayeuza marumaru kwa bei ndogo ni nani. Kupitia mawasiliano anaweza akajua ni fulani leo bei yake iko chini, akawasiliana naye, akatuma pesa, akawasiliana na malori haya, kanichukulie mzigo kwa fulani, na mzigo ukaja akiwa pale pale dukani kwake. Na kwa namna hiyo kupunguza gharama kubwa za kufanya biashara na hivyo kumuongezea tija. Lakini pia mfanyakazi, shughuli nyingi zimerahisishwa leo. Maendeleo makubwa ya TEHAMA ambayo tumekuwa tukiyashuhudia katika nchi yetu yanawezesha pia shughuli nyingi kufanyika kwa haraka zaidi. Lakini pia sekta ya mawasiliano leo tunaposema swala la line za simu zimesha move pia kuwa ni akaunti za benki.
Ndio.
Watanzania wengi leo kupitia simu zao hizo hizo pia wanatumia pesa humo ndani. Mfano tu kwa mwezi wa 6 mwaka jana, thamani ya pesa iliyozunguka kwenye mitandao, hii pesa mtandao, trilioni 8.3.
Ndio. Ndio.
Kwa Watanzania wengi pia wanatumia pesa kwenye hii mitandao. Sasa kunapokuwa kuna mwingiliano wa watu wengi, lakini kuna pesa hapo ndani, kuna changamoto. Na miongoni mwa changamoto ni masuala ya uhalifu na utapeli kupitia mitandao. Zamani ili mtu akutapeli wewe mwananchi ambaye uko labda Mbozi Mission, ilikuwa lazima aje Mbozi Mission akupige mdomo pale akutapeli.
Ndio.
Lakini kupitia mawasiliano haya tunaletwa karibu.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine mwananchi aliyoko kijijini anaunganishwa na mtu mwingine aliyoko Dar es Salaam na akafanya hata utapeli.
Lakini tunaunganishwa pia na dunia nzima. Ya uboi mmoja labda yuko Lagos kule akamtapeli mwananchi kwa aliyoko Tanzania na kadhalika. Sasa pamoja na majukumu hayo ya msingi ya mamlaka ya mawasiliano, mamlaka pia ina wajibu wa msingi kwa mujibu wa sheria wa kuhakikisha ulinzi na usalama kwenye mawasiliano.
Mm. Ndio. Mm.
Ulinzi na usalama kwenye mawasiliano. Na katika kutimiza hili, mamlaka ya mawasiliano kama msimamizi wa sekta ya mawasiliano imewezesha uwepo wa nyenzo mahususi za kiusalama kwenye mitandao ili kuwezesha mtu anayefanya lolote ndani ya mtandao awe ni kama mtu anayetembea kwenye tope wakati mvua imenyesha.
Mm.
Ukitembea kwenye tope wakati mvua imenyesha utaacha alama. Na kwa mujibu wa sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010 ilikuja pamoja na mambo mengine, iliweka utaratibu pia wa usajili wa laini za simu. Na mtakumbuka wakati tunaanza usajili wa laini za simu,
Ndio.
kama nchi tulikuwa tuna changamoto, ikiwepo changamoto ya vitambulisho.
Mm.
Watanzania wengi walikuwa hawana vitambulisho, hivyo ililazimu wakati ule usajili unaanza, wengine walijisajili laini zao kwa kutumia barua za watendaji, barua za wenye viti wa vijiji na kadhalika.
Mm. Ndio.
Lakini kuna wengine walitumia vitambulisho vya kazini, wengine wakatumia vitambulisho vya
Mpiga kura.
achana cha mpiga kura, lakini kuna wengine vya kazini, vya mashuleni.
Mm.
Sasa
Mm.
yule mhudumu au wakala anayefanya usajili ajui vitambulisho vya wafanyakazi wa Ila CFM vikoje, ajui mwenyekiti wa kitongoji fulani, hata jina lake labda ajui, sembuse sahihi yake. Kwa unakuwa kuna changamoto hiyo, na hii ikawa inawezesha pia hawa wasio waaminifu kwenda na taarifa ya uongo potofu na kupata laini za simu. Baadaye tukaenda mbele zaidi, tukaamua tutumie vitambulisho vitano: cha mpiga kura kama ulivyosema, kitambulisho cha taifa, leseni ya udereva, passport ya kusafiria na kitambulisho cha mkazi kwa Wazanzibari.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa vitambulisho hivi uzuri pia vilikuwa vina picha, lakini pia vina namna fulani ya uboreshaji mkubwa kuliko tulivyokuwa mwanzo.
Hapo awali. Mm.
Sasa usajili ulivyokuwa unafanyika, unavyoenda kwa wakala wa mhudumu kufanya usajili, unaenda na kitambulisho chako na nakala ile ya kitambulisho inabaki pale kwa mhudumu wa wakala. Ukiacha ile nakala, yule mhudumu ataiona, lakini ataikagua kuangalia kama ni sawa, ni ya kwako. Na baadaye zile taarifa za usajili zinaingizwa kwenye mfumo, na zikiingizwa huku kwenye mfumo, kabla ile line haijawezeshwa kupitishwa kwamba sasa itumie mawasiliano, huku ndani kwenye mfumo pia uhakiki ulikuwa unafanyika, na ukizingatia kwamba mhudumu, wakala na yule anayesajili ndio wanaonana kule.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa huku kwenye mfumo uhakiki unapofanyika, natumia ile nakala ambayo imetumwa kwenye mfumo ya kitambulisho, na kile kitambulisho kina picha, lakini pia na ile picha aliyepigwa kule huyu anayefanya usajili.
Ndio.
Sasa ukilinganisha nakala ile ya kitambulisho na ile picha, baadaye inapitishwa kwamba huyu mtu ni mwenyewe au sio mwenyewe. Bahati mbaya sana kuna baadhi ya wahudumu na mawakala wasio waaminifu.
Mm.
Siku ile raia mwema ameenda kufanya usajili wa laini yake ya simu, na ameenda na nakala yake ya kitambulisho pale. Ile nakala imebaki kwa mhudumu au wakala, na akapigwa picha.
Mm. Mm. Ndio.
Ile picha ilipigwa kwa simu ya mhudumu au huyu wakala.
Mm.
Mwananchi huyu kaondoka na laini moja, huku nyuma huyu wakala au mhudumu huyu ametengeneza labda laini zingine tena. Natoka na laini moja, labda zimebaki huku laini 20, 30, ametengeneza zingine. Kwa taarifa kwa
Labda tusalie hapo kwanza. Je, hiki inaweza ikawa ni kati ya vyanzo ambavyo kwa siku za hivi karibuni tumeshuhudia mitandao ya simu ikitozwa faini. Je, ni kwa sababu ya hili ama kuna sababu nyingine kuhusiana na usajili wa laini za simu?
mara kadhaa mamlaka ya mawasiliano imechukua hatua kwa pale makampuni ya simu ambapo yamefanya usajili ambao haujazingatia yale matakwa ya kanuni, lakini sheria na utaratibu wa usajili.
Mara kadhaa mamlaka imechukua hatua ikiwepo kutoza faini. Nafikiri unaiongelea ya wiki iliyopita ambapo mamlaka ya mawasiliano pia nilisema mwanzo, miongoni mwa wajibu wa mamlaka ya mawasiliano ni kuhakikisha ubora wa huduma na bidhaa za mawasiliano.
Chache zilizopita ndio.
Kwa hiyo mamlaka ya mawasiliano huwa inakagua ubora huduma zile unazozipata wewe mwana ukoje, huwa unatuma message ubora ukoje, unatumia data ubora ukoje. Na haya makampuni yamepewa viwango ambao lazima wavifikie. Wakienda chini ya vile viwango, mamlaka inachukua hatua na wakati mwingine kupiga faini kama walivyosema.
Mm.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni swala la ubora wa huduma, lakini pia mara kadhaa mamlaka ya mawasiliano pia imetoa hatua ikiwepo faini kwa swala la kwenda kinyume na utaratibu wa usajili wa laini. Lakini kwenye usajili wa laini pia utakumbuka mamlaka ya mawasiliano imefanya operation nyingi pia za wale wanaofanya usajili bila kufuata taratibu, wakiwepo mawakala na mawakala lakini wahudumu mbalimbali, na hatua nyingi zimechukuliwa kwa kushirikiana pia na jeshi la polisi.
Mm. Ndio.
Lakini kwenye hii swala la usajili huyu mhudumu wa wakala sasa, mwananchi kaacha nakala pale, lakini kapigwa picha alafu imetumwa kwenye mfumo.
Mm.
Sasa baada ya kutumwa huko kwenye mfumo, huyu mwananchi kaondoka kule na laini moja, alafu huyu mhudumu na wakala akatuma zingine huku, akatoa labda laini tufanye 50, lakini wewe mwananchi huyu kaondoka na laini yake moja. Na yawezekana mwananchi anayenisikia saizi, yawezekana una laini labda 2, 3, 4, si ndio?
Mm.
Lakini labda tukiangalia kwenye mfumo yawezekana una laini 60. Hii ni miongoni mwa matobo au mapungufu yaliyokuwepo kwenye usajili uliopita. Sasa kutokana na hilo, tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka jana, mamlaka ya mawasiliano na wadau wa sekta ya mawasiliano, makampuni ya simu, lakini mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, kwa maelekezo mahususi ya serikali, ilianza usajili wa line za simu kwa kutumia mfumo wa biometria, kwa kutumia namba ya kitambulisho cha taifa, lakini kuhakiki kwa kutumia alama za vidole.
Mm. Mm. Ndio.
Na usajili huu umekuja kama nilivyosema mwanzo, tulikuwa na changamoto ya vitambulisho kwa ujumla wake.
Mm.
Wenzetu NIDA sasa wamefanya usajili vitambulisho vya taifa, wamepita sehemu mbalimbali ikiwepo maeneo ya vijijini kufanya usajili, na wakati wanafanya usajili zile taarifa zilihakikiwa kwa viwango vikubwa kupitia kwa mwenyekiti, watendaji, uhamiaji, mpaka imekuja huko imeenda NIDA, watu taarifa imepitiwa vizuri. Lakini baadaye huyu mtu akachukuliwa alama zake pia za vidole. Sasa vyote hivyo kwa ujumla wake vipo kwenye database ya NIDA, na kupitia ile namba ya kitambulisho cha taifa, ile namba kwa wale walioko makazini au ofisini ni sawa sawa na faili sasa la kwako kwenye masjala ya NIDA, ndio faili lako.
Mm.
Kwa hiyo ukisema namba ya kitambulisho cha taifa labda mimi ni hii hapa, ni sawa sawa tu na mtu anaenda kuchukua lile faili lako, taarifa zako ziko mle pale, lakini uzuri pia alama yako ya kidole ipo pale.
Ndio. Mm. Ipo pale.
Sasa usajili huu wa sasa, kama nilivyosema, miongoni mwa mapungufu ya usajili uliopita, huyu mhudumu amalizi tu. Huyu mhudumu sasa anatumia pale kifaa maalum. Kwa utaenda kufanya usajili, utataja namba yako ya kitambulisho cha taifa, itaingizwa pale, taarifa zitaangaliwa, lakini kabla ile line haijawezeshwa kuanza kufanya mawasiliano, utaweka pia alama ya kidole. Sasa hii alama ya kidole utakayoiweka itachukuliwa na kile kifaa, itaingizwa kwenye mfumo, lakini kumbuka kupitia ile namba ya kitambulisho cha taifa, lile faili lako kule NIDA limefunguliwa. Kwa namna hiyo sasa tunalinganisha hapa alama ya kidole ambayo huyu anayetaka laini anaiweka huko, ile alama yake ya kidole, je, inafanana na laini ya kidole ya faili hili kule NIDA? Na kisayansi hamna mtu mwingine duniani kote ambaye alama yake ya kidole inafanana na ya kwako. Kwa namna hiyo usajili huu unaenda kutupa taarifa iliyo sahihi zaidi, na hivyo kutupunguzia changamoto hizi ya laini za uongo uongo zisizosajiliwa kwa taarifa zisizo sahihi ambazo yawezekana ziko mpaka sasa huko mtaani. Na hizi laini ndio hizi zinazosumbua Ile tuma ile pesa huku, masuala mbalimbali ya kitapeli ni kwa sababu ya laini.
Mm. Mm.
Na wakati mwingine jeshi la polisi wanafanya kazi nzuri sana, na nawapongeza sana waandishi wa habari, vituo mbalimbali vya habari, mmekuwa mkitoa taarifa hizi. Mhalifu amekamatwa na laini 600, ana laini 400, na hawa wakikamatwa hivi, zile laini zote hazina majina yao, hazina taarifa zao.
Mm. Mm.
Ni hizi laini za raia wema huku ambao kupitia mwanya uliokuwepo kwenye usajili au wahalifu wanazipata.
Mm.
Kwa hiyo ukamilisho wa usajili huu wa biometria kwa kutumia namba ya kitambulisho cha taifa na kuhakiki kwa alama za vidole, ukamilifu wake ni kwenda sasa kuchuja, kuondoa laini zote hizi za uongo uongo zilizoko kwenye mfumo na kuacha tu zile laini zilizohakikiwa, zilizo sahihi ziendelee kutumia mawasiliano, na kwa namna hiyo kufanya mawasiliano ya simu hapa nchini kuwa salama zaidi.
Mm. Kuna kundi umelitaja wakati ukieleza lengo la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania na namna ambavyo athari ilikuwa kubwa na ambavyo pia hii itaweza kusaidia kuziba lile ombwe ambalo lilikuwa linaonekana. Hili kundi la mawakala ambao ni watoa huduma kutoka kwenye makampuni ya simu, tumeshuhudia kwa siku za hivi karibuni wanapita mtaani wakiwa na vile vifaa maalum kwa ajili ya kusajili laini za simu. Labda udhibiti wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa kundi la mawakala kutoka kwa wenye makampuni yenyewe ya simu, uingiliaji wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ukoje kwa kundi hili?
Kwanza usajili wa line za simu unafanywa na makampuni ya simu. Sasa kampuni yawezekana kampuni ikaona shughuli hii ikampa mtu tenda, yani akawa labda nasema agent wa kampuni husika, lakini anayeruhusiwa kufanya usajili ni kampuni, na kuna mwongozo wa namna gani unafanyika usajili.
Wakala. Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Sasa huyu wakala anayefanya usajili, yoyote yule anayefanya usajili, maanake anafanya kwa niaba ya kampuni fulani, lazima awe na mkataba wa kampuni husika. Lakini pia lazima awe eneo maalum, sawa.
Ndiyo.
Na pia wanapokuwa popote alipo awe na utambulisho kwamba yeye ni nani wa kampuni gani. Lazima utambulisho huo uwepo. Na kama Mamlaka ya Mawasiliano tunasimamia sana hilo eneo, na hatua mbalimbali zimechukuliwa ikiwepo kwa wao mawakala wanaofanya usajili kiholela.
Mm.
Unavyofanyiwa usajili, na ndio maana mwisho pale kwenye mfumo lazima ajulikane ni nani alikufanyia usajili, nani alikufanyia usajili.
Usajili. Mm.
Na lazima huku wewe mwananchi unaofanyia usajili kuwe kuna utambulisho wa huyo mtu, utambulisho. Lakini pia lazima awe eneo maalum. Haya mambo ya tumesikia pia kuna changamoto zingine zikiwepo za kihalifu.
Ndiyo.
Kuna watu wanazunguka kwenye majumba ya watu, anagonga, anasema nimekuja kufanya usajili.
Mm. Mm.
Hapana, hapana.
Ndiyo. Mm.
Na uonapo kiashiria chochote cha uvunjifu wa sheria, lakini uvunjifu wa utaratibu, na hivyo kiashiria cha utapeli au udanganyifu kupitia usajili wa line za simu, toa taarifa haraka sana kwenye kituo cha polisi kilicho karibu.
Mm.
Lakini pia toa taarifa, mwishoni tutatoa namba zetu Mamlaka ya Mawasiliano pia, ili hatua zichukuliwe. Lakini pia kwenye hilo swala la mawakala, naendelea kusisitiza usajili wa line za simu ni bure, ni bure, ni bure.
Mm. Ndiyo. Mm.
Asiwepo mtu ambaye akakudai ulipie, na we tayari line unayo, unaenda tu kuwa umesikia maagizo haya ya serikali na wewe unaenda kuyatekeleza kwa line ile ambayo ulikuwa unaitumia siku zote.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Uruhusiwi, utakiwi kulipia chochote. Itofautishwe na yule mtu ambaye anasajili line mpya leo. Kama ni line mpya, yawezekana kuna makampuni mengine yatatoa bure, mengine yatakuuzia.
Mm. Yatatoza. Mm.
Lakini ile line ambayo tayari unayo, usajili ni bure.
Mm.
Na kama kuna wakala awaye yote ambaye utamuona anadai hela kwenye swala hilo, maanake wakala huyo hatoshi kufanya shughuli hiyo ya usajili wa line za simu, na hivyo astahili kuendelea kufanya usajili huo. Kwa hiyo uonapo viashiria vya namna yote hiyo, Basi toa taarifa haraka, na ni wajibu pia wa raia mwema, mtumiaji wa mawasiliano, kuunga mkono udhibiti, kuunga mkono utekelezaji wa sheria kwa kutoa taarifa haraka ili hatua zichukuliwe haraka, na kwa namna hiyo wananchi kwa ujumla wake, mazingira mazima ya usajili, lakini mazingira mazima ya kuwaleta pamoja wa wananchi yawe salama kabisa, kama vile ambavyo mwelekeo ulivyo sasa wa kuhakikisha usajili huu unatimiza lengo la kufanya usalama wa huduma na bidhaa za mawasiliano, hususan mawasiliano ya simu.
Sawa, kuna changamoto ambazo zimekuwa zikitajwa na baadhi ya wananchi. Kuna jambo ambalo umelizungumza kwamba unapotaja namba yako ya kitambulisho inapelekwa kwenye mfumo wa kimawasiliano ili kufungua faili lako lililopo katika Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, yani NIDA. Sasa hili ambalo limekuwa likijitokeza kwa baadhi ya watu, ukienda kusajili kwa mara ya kwanza, laini kama ni mpya, naweza kuambia kwamba kuna tatizo la kimtandao, njoo wakati mwingine, njoo wakati mwingine. Kuna wengine mpaka wameambiwa kwamba yawezekana namba yako ina matatizo, labda naenda tena NIDA wakupatie namba nyingine, na angali tayari alikwisha kutumiwa ile namba ya kitambulisho na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Je, tatizo liko kwa mamlaka ya mawasiliano ama ni mfumo mzima wa usajili?
Najua vitu hivi ambavyo mifumo ikiwepo mifumo ya mawasiliano, wakati mwingine kunaweza kutokea changamoto hapa na pale, ikiwepo wakati mwingine labda kufeli na kitu kama hicho. Lakini kwenye hilo muhimu sana ni kuendelea pia kusisitiza kwa mwananchi unapoenda kufanya usajili.
Mm,
Wengine wakati mwingine wakienda kwenye usajili pale anaendelea na shughuli zake tu, anamwachia tu, ajui huku wakala anafanya nini.
mm,
Muhimu sana unapoenda kufanya usajili, na ili usajili huku unavyofanya umeweka alama yako ya kidole. Kwa nini tunatumia mfumo? Mtu hata wewe ukijua namba yangu mimi ya kitambulisho cha taifa, huwezi kwenda kusajili kupitia ile namba.
mm,
Kwa nini? Alama yako ya kidole sio ya kwangu. Kwa hiyo itakapofika kwenye uhakiki pale utafeli kabisa. Lakini umeenda kusajili pale, ni muhimu sana kujua huyu anayefanya usajili ameingiza namba yangu, baadaye ananiambia ingiza namba ya kidole.
mm.
Labda baadaye kuna wengine anaweza akakwambia tena rudia, rudia kwa mara nyingi, labda imegoma.
Kwa mara nyingine tena. Mm, ndio ukahakiki.
Umeona kweli imegoma. Kwa hiyo ni vizuri uwe unaangalia, yes, kwa sababu pia tumepata baadhi ya malalamiko na kuna watu mawakala ambao tayari walishachukuliwa hatua, ambao mtu anaenda kusajili pale alafu anakuambia laini tayari imekubali, alafu anakuambia imegoma, rudia tena.
Mm, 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 mm.
Kumbe kuna watu wengine huko wanataka na wenyewe laini, kwa hiyo unamsajilia mtu mwingine laini nyingine.
Pasipo kujua.
Yes. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wote kwa pamoja tuendelee tuunge mkono udhibiti kwa kuwa makini, lakini kwa kutoa taarifa kwa haraka ili hatua zichukuliwe.
Kuendelea kwa zoezi hili, tunaiona wapi nchi yetu usalama wake baada ya kukamilika kwa zoezi hili?
Zoezi hili kama nilivyosema mwanzo, ni lengo mahususi kabisa. Huduma za mawasiliano hizi zinatumika kwa kiwango kikubwa sana na mamlaka ya mawasiliano katika utekelezaji wajibu wake, na ni lengo la serikali kuhakikisha wananchi hawa wanatumia fursa mbalimbali zilizoko kwenye sekta ya mawasiliano kujiletea maendeleo yao wenyewe na mwisho wa siku maendeleo ya nchi yetu. Mwananchi ni vizuri pia kutambua ya kwamba zoezi hili halijaanzishwa tu, ila limeanzishwa kwa lengo mahususi kabisa ya kumwangalia mwananchi wa Tanzania, yule mwananchi wa chini kabisa ambaye amekuwa na hela zake kule kwenye mitandao ya simu, lakini amekuwa akitumia mawasiliano kwa shughuli mbalimbali, lakini pia ameunganishwa na watu wengi kupitia mawasiliano. Sasa kufanya usajili ulio sahihi, kuhakikisha wote wanaotumia mawasiliano hapa ni watu waliohakikiwa vizuri na wako vizuri, wanaoweza kufikika, na kwa namna hiyo kuwezesha sasa huyu mtumiaji wa huduma za mawasiliano awe salama. Lakini mwisho wa siku nchi yetu iendelee kuwa salama zaidi na wananchi tuendelee kutumia fursa hizo kwa maendeleo.